Robot.
Ila saizi atakuwa yuko kwenye default au atakuwa roboti.
Yeah, of course. Soon utaona moto wake.
Default ndo nini kwanza?
Inakuwaje mwanetu?
Kama kawa vipi?
Unyama.
Unyama kabisa.
Bana unavimba ile drip imepigwa hapo nini kidonge cheupe nini nini.
Amna tuvimbi, la ni swala la kawaida.
Mikufu ya kutosha au sio? Mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda hivyo hivyo, God ana bless, tunamshukuru Mungu.
Au sio?
Ndio.
Nikikuona sikutofautishi sana na roboti mwenyewe.
Yeah.
Umegundua hilo?
Naligundua hilo.
Hawakushobokei mitaani, huyu sio roboti huyu, watu hawashtuki.
Kushtuka wanashtuka, lazima mtu ajiulize, anaona mbona kama nimewahi kuona sehemu fulani hivi, anauliza wewe si ndo roboti wa chuo? Kwa nini mimi nawajibu ndo mimi. Yeah.
Na kuna chochote ambacho umefaidika nacho mtaani na nini?
Kwa mtaani ninavyoona kama hivyo watu wanavyozidi kukufahamu na kama ninavyoona sasa hivi kuna baadhi ya matangazo ya mtu tunaanza kupata hivi, japo ndo hivyo ila vocha vocha nini, la tunamshukuru Mungu pia. Na pia hata namba kwenye mitandao zinazidi kupanda kama TikTok wapi, YouTube nao subscribe washafika kama 1000. Kwa sasa hivi tunacheza na watch hours, tunakimbiza, tunajua muda si mrefu tutaanza kupata hata maokoto pia.
Au sio?
Yeah.
Niambie kitu kimoja. Before haujapewa wazo la robot, kichwani mwako mara nyingi ulikuwa, nimeambiwa wewe ni very smart. Mara nyingi ulikuwa unaona ni character gani ambayo itakutoa?
Yeah. Kwa character ambayo itanitoa mimi sikuwahi kufikiria ni ipi, japokuwa kila character mimi nilikuwa nacheza kwa sababu na uwezo wa kufiti ya karibia character zote, yani uhalisia wote naopewa mimi na uwezo wa kuvaa na kucheza vile unavyotakiwa. Kwa hiyo nishapiga clip content nyingi sana za comedy hizi short short, kuna zingine nishapiga, nishakuwa kama yani kama alivyosema naye motivator hivyo, nisha motivate sana, nishapiga content za aina nyingi sana. Ila hii robot wa chuo ndo kana yani kama ilitokea bahati tu. Mshikaji akanicheki tu kwa muda tunamshuti Breezy na nani hapa, akaniambia mimi nikikucheki mwanangu najua unaweza ukafiti kabisa kwa sababu unachezaga kama namba 6, kila engo unagusa unakanyaga. Nikamwambia hiyo haina shida. Muda ukafika pale tukaipiga fresh, tumpandisha kweli, chuma kikaondoka. Ila hamna content ambayo nilisema sijui itakuja kwenda kwa sababu kila content ninayofanya nilikuwa naamini ni kali. Lakini hamna ambayo yani utafanya afu utakuta inaenda. Kuna muda zinaenda na ishara labda bukubuku ngapi. Ila robot wa chuo kilichotufanya tuone kama imeenda sana, kuna media kubwa sana nyingi ambazo zimeposti sana. Ukicheki watu wana followers wengi kama Dina Marious ana milioni followers Insta aliposti, TID ameposti, yani media nyingi sana sana sana. Mwanachuo naye family anatusupport sana. Hivyo ndio ilivyotuaminisha zaidi.
Kitaaluma wewe ni unasomea nini?
Kwanza kabisa mimi nasomea Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA. Kozi ya TV and Film Production, nachukua diploma. Ya, kwa hiyo kitaaluma mimi naweza nikasema ni director, pia ni editor, cinematographer, yani masuala yote yanahusiana na video nahusika nayo, nagusa vizuri.
Unagusa vizuri.
Yeah.
Na paka hapo wakati unajitafuta wewe ni serious actor au ni comedian?
Mimi ni serious actor.
Umeipokeaje robot?
Kuipokea nimeipokea vizuri sana na ni jambo ambalo namshukuru sana Mungu kwa sababu kuna hatua nimeona kabisa imenifikisha. Kuna watu ambao nilikuwa sitegemei kabisa mtu kama anaweza kanicheki, ila kuna DM naziona sasa hivi kama Bro TID naye alinicheki. Kuna nani huyo alinicheki ambaye alichukua tuzo ya upcoming actor naye alinicheki, watu wengi. Kwa hiyo yani roboti nimeishukuru sana hii content sana sana mwanangu, japokuwa ndio inazidi kutuumiza kichwa sana, japokuwa mtu akiangalia hivi kwa sekunde ngapi anahisi kama kitu kidogo, ila muda tunaotumia kuumiza kichwa kutengeneza content ni mwingi sana.
Hebu niambie kitu kimoja. Nani alikusukuma ama kukuvutia wewe kuingia kwenye uigizaji?
Mimi hamna ambaye ashai kunivutia wala kuni-inspire. Nilijikuta tu mwenyewe napenda yani. Kwa sababu maisha nilikuwa naishi mwenyewe nilikuwa ni ya kuigiza. Yaani mimi kitu chochote naweza nikafanya hapa hata nikakuigizia afu nikaona ni yani naweza nikakuigizia kitu afu nikaona umeniamini. Sasa kwa nikaona ile sasa hapo si nikikaa mbele ya kamera naweza nikaua kabisa. Kwa sababu mimi maisha yangu mengi yani naweza nikakuigizia tu afu fresh.
Ndio kitu kilichokufanya uje usome TASUBA.
Yeah, hicho kitu pia ndo kiliniimpress sana kwa sababu nilianza kufanya sanaa tangia nilipomaliza form 4 mwaka 2019. Baada hapo nilianza kufanya fanya ila matokeo yakatoka kwa sababu watu wote walitegemea mimi nitafeli form 4, kwa hiyo mzee naye alitaka niende labda Songea huko nirudi kijijini, ila kama bahati nzuri au bahati mbaya tu matokeo yakawahi kutoka kabla ya muda. Hapo
Mshua alikuwa anataka uende Songea.
si unajua kuna kuepuka aibu, yeye mwenyewe ni mwalimu unakuta afu unakuja unafeli mtaani vile akicheki watoto wengine.
Ulikuwa unasoma wapi hapo?
Hapo form 4 nilimalizia jitegemee JKT.
Kwa hiyo mzee akawa anaona da.
Akaona ila kama bahati nzuri matokeo yakawahi, Afu nikawa nimefaulu hivyo, afu ilivyotoka selection tena za advance nikawa nimechaguliwa. Na nilikuwa pia sitaki kwenda tena, kwa hiyo ikabidi ni stop kwanza kwenye sanaa, nikaenda nikapiga kule. Ila katikati napo nikampigia simu nikamkatisha, nikamwambia huku siwezi kuendelea hapa, amenishinda.
Wapi Tasuba?
Hapo ilikuwa nasongea hiyo Maposeni advance. Kule baadaye akaona vipi, wakamind, akanihamisha akanipeleka Kibiti tena advance.
Kwa nini kule ulitaka kuondoka?
Kule mambo ya advance niliona yananishinda kwa sababu nilikuwa HGL, alafu kuna vitu nilikuwa kila nikigusa naona vinanigomea kabisa. Kila nikigusa vinagoma.
Na wewe background ulikuwa umesoma nini?
Background nilisomeaga arts hivyo. Arts yenyewe ilikuwa masomo 7, afu 7 yenyewe math niliiua, kwa hiyo nikabaki na 6 nikapambana nayo yale.
Kwa nini math uliua?
Ni math mimi tangia kitambo ile inanigomea, ni chochote nitakachofanya ni ile nilisha surrender yenyewe. Hata mzee alikuwa anajua kabisa matokeo yakija yeye math yaangalia, anajua kuna mswaki pale umekaa, yeye anadili na masomo mengine.
Kwa hiyo ukampigia simu ukamwambia bwana mimi
Nikamwambia huko sipawezi, nikamwambia nataka nirudi chuo tu nika certificate nini. Ila sasa yeye
unataka urudi chuo gani sasa hapo?
sema kwa kipindi kile sikumwambia kwenda chuo gani kwa sababu nilikuwa naogopa, ila nilikuwa nataka kwenda Tasuba tangia mwanzoni, lakini nimemaliza. Ila nilikuwa sina ile nguvu ya kumwambia direct moja kwa moja. Kwa hiyo pale naye ndo akaamua akanipeleka Kibiti sasa, akanihamisha nikamalizie kule advance. Kule nikamaliza, nimetoka nikaenda JKT. Baadaye tena wakataka ni apply sheria, nikachukua degree sheria, nikaona sasa hapo itazidi kuwa kipeleko. Kwa hiyo ikabidi nimnyokee direct nikiwa JKT kule kule, nikamwambia mimi hapo nataka niende na Tasuba sanaa pale nikachukue. Kwa sababu mara kwanza nilitaka niende Udila, cut off point zangu nikaona kama hazito niruhusu hivi, nilikuwa najiogopa hivi. Sasa yeye kuna
UD ukasome nini?
nichukue film and TV production hiyo hiyo. Sasa kuna professor ndo alimcheki akamwambia Tasuba hapo vizuri zaidi. Kwa hiyo pale ikaona na yeye nilivyomcheki akaniambia hivyo, kwa sababu ndo alinitafuta kwanza baada ya kumgea ile idea ya kwenda kusomea sanaa. Kwanza mara kwanza namwambia tu alicheka kishenzi. Jambo ambalo mwenyewe nikashangaa, ni mzee namwambia kuhusu sanaa anacheka. Akaniambia unapenda au ni kitu ambacho umeanza sijui watu wamekuinfluence tu nini? Nikamwambia mimi napenda. Ndo akafuatilia hivyo akanicheka, akaniambia kuna chuo kipo Bagamoyo, sijui chuo gani hicho. Nikamwambia Tasuba, akaniambia kumbe unakijua. Sema kile diploma utaenda hivyo hivyo. Nikamwambia haina shida. Mimi swala nipate kitu ninachokitaka kile, kwa sababu naweza nikaenda degree afu ila kitu kama sikiwezi, ukuta mambo yananishinda afu inakuwa nimezingua zaidi tena. Kwa hiyo ndio ikawa safari yangu ya kwenda Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo.
Sasa kwa hiyo hujawahi kumpigia tena simu umeshindwa bana, nimeshindwa mimi nataka niondoke.
Hilo swala hili kutokea kwa sababu nilivyoingia kule ni kila kitu nakiona ni kama nimerahisishiwa tu. Kwa sababu vitu vingi hata nilivyokuwa nafanya mwanzoni nakuta ndo vile vile, ila utofauti wake unakuwa ni kwamba mwanzoni nilivyokuwa nafanya nilikuwa yani sifanyi kwa uhakika, unafanya kitu ila unajua unafanya kitu gani. Ila sasa hivi nikifanya kitu najua kabisa na shot napiga shot gani, kitu fulani unafanya kitu kwa uhakika kabisa. Ya, kwa hiyo imekuwa ni kama ni rahisi zaidi kwangu.
Na kwa haraka zaidi sasa mzee ameona robot wa chuo.
Sijajua kama amefanikiwa kuiona kwa sababu hajawahi kuniambia swala lolote kuhusu kuniona mtandaoni wala nini, japokuwa watu wengi wanapiga sana simu wananiambia hivi nini.
Family.
Amna kwenye familia kuna baadhi ambao wanaona ndugu zangu ndio. Ila mzee hajawahi kuninyokea kuniambia sio nimeona kitu fulani.
Mtu wa karibu kabisa wa nyumbani ambaye mara nyingi yuko na mzee.
Yupo na mzee. Hapo kwa sababu mara nyingi kuna bro wangu yule naye anaona, naye hajawahi kumwambia. Sister yangu kuna bi mkubwa naye sema hajawahi kuona, ila kuna baadhi ya content anazionaga ila hajawahi kumwambia. Hata bibi yangu naye waga anaziangalia sana. Ila Roboti wa Chuo sijajua kama, sidhani kama mzee bado ashaiona. Ila hata kama ameiona anaweza asiniambie kitu kwa sababu mara nyingi waga aniambie labda kitu mpaka aone kitu ambacho umezingua kweli hicho umetoka nje ya mstari lazima atakwambia.
Content anavyoziona anasema. Ambazo anaona sio hii.
Akiona hii sio atakwambia.
Kwa hiyo anasubiria ukosee.
Hamna. Anapenda yeye mara nyingi zaidi kwenye kunirekebisha, kuninyoosha. Kwa hiyo ndio maana hata mimi najua anaweza kawa ameona, ila kama anaona haitakuwa na madhara hivi kitu fulani, anaona ipo sawa tu.
Sasa labda kuna kitu ambacho mimi nikuulize wewe kwa sababu kidogo wewe ndo msanii ambaye
Ndio.
unajua msanii hawezi kutokea bila kuwa kama crew hivi. Unaona kuna mtu ana wazo, kuna watu wanafanya team, ni team na nimependa spirit ya kwamba mtu anaweza akatoa mwaliko labda watu wakajivunja wakaenda wachache, lakini inaonekana kama mchizi anaona kama anaikataa hivi hiyo idea kwa sababu hiyo itaua creativity.
Yeah. Yeah. Creativity.
Mara nyingi sisi Bongo watu wengi wanaua creativity kwa kujivunja. Unakuta ndio maana unakuta kitu hakiwezi kwenda sana kwa nguvu. Wanakwambia nenda peke yako ndio utafanikiwa, lakini hawezi kujua kwamba hii ilitokea kwenye kundi fulani na ikafanikiwa.
Yeah.
Sasa Timu wenzako unawaonaje hasa mnapofanya kazi?
Da, kusema kweli ni watu ambao nikikaa nao kwanza na enjoy zaidi. Kwa mfano kwa siku ambazo mkipata muda wote kama weekend mwanzo kushoot asubuhi hivi. Yaani kuna idea nyingi sana zinakuwa zinatokea pale mkiwa wote. Yaani tofauti na ukikaa mwenyewe unaumiza kichwa. Yaani unaweza kukaa siku nzima unaumiza kichwa utengeneze idea gani ila unaona vitu vinagoma. Ila mkikaa kama hivyo idea umeipata ndogo mnashirikishana hivi, mnajikuta mnatengeneza kitu kizuri zaidi yani. Kwa sababu kila mtu anatengeneza content yake ambazo yani kwa wote ni tofauti. Ila tunashirikiana katika kila content ya mtu. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye kufanya hii inakuwa nini kama umoja. Kwa hiyo unakuta siku tukiingia hata location tunashoot content ya kila mmoja. Kwa hiyo ni kundi ambao na enjoy sana kufanya nalo kazi.
Niongee na mshikaji hapa.
Yeah.
Hivi robot wa chuo haikuleta changamoto ilivyo trend?
Da, changamoto sana, yani sana sana, yani changamoto ninavyoona mimi ndo kama hivyo za kwenye kupambania matokeo, mafanikio tuseme.
Labda watu kupiga bana robot, unajua ilikuwa robot fulani siku ile ana trend. Hapa.
Changamoto labda kuna tuseme kuna video ambayo tuliposti ile ambayo aliposti TID ile ambayo alipita with this guy. TikTok tulipandisha ile kwa sababu nilipigwa konzi ile. Kwa hiyo wakaifungia, wakaishusha, wakaitoa ile. Jambo ambalo yani ilikuwa kwa masaa machache tu ilishafikisha 200,000. Kwa hiyo ni kama ingeachiwa ile nahisi mpaka sasa ilikuwa tayari na milioni.
Ah, TikTok wenyewe waliitoa.
Hao walitoa. Ila yani changamoto zingine ndio hivyo, kuna wengine kama hivyo tulipiga nyingine ya kuingia kwenye siasa, mtu kuna comment zingine mtu anasema tayari nyinyi wapumbavu mshaingia kwenye siasa hamwezi kutrend tena.
Hawezi kutoka.
Ila sasa hiyo sisi tunachukua kama kitu cha kawaida kwa sababu ukicheki content nyingi zaidi, comment nyingi watu wana enjoy zaidi. Kwani changamoto naona ni swala la kawaida kwetu kwa content hii.
Kwa jina halisia ambalo nimepewa na wazazi wangu naitwa Jumanne Musa Makamba. Japokuwa hata home mwenyewe amezoea kuniita J4 au Young TX kwa sababu namuhusudu sana TX Dula. Moja kati ya
Weka pumzi sawa sawa tu hivi.
macomedian ambao nawakubali sana Tanzania, na hata ukiwatoa nje ya Tanzania namfuatilia sana TX Dula. Mmoja kati ya watu ambao wanazidi kuniinfluence day to day, content zake fulani nikiziangalia, na kuna namna fulani hivi watu wameanza kukubali kuwa ni Young TX. Content ambayo nilikuwa naifanya, nimefanya content nyingi sababu kwenye harakati za kujitafuta content zinakuwa ni nyingi. Tumetoka mbali sana. Ila content ambazo maarufu kidogo ambazo zimetupeleka mjini, nimepiga kama mganga wa chuo. Mganga kwenye kimbweta, ukipita kwenye peji yangu utaikuta.
Nimewahi kukutana nayo hiyo. Sio mara moja, sio mara mbili.
Nilikuwa natatua matatizo ya vijana kwa njia ya comedian, lakini ndio kuna namna fulani tulikuwa tunafikisha ujumbe. Ni content moja ambayo watu wengi walikuwa wanaikubali, mganga wa chuo. Pia nilikuwa tuna content ukitoa kama gang, nilikuwa na mwanangu hapo, wasanii wa mchongo. Tulikuwa tuna gitaa letu, tunapita tunakupigia song yoyote ambayo unaikubali. Lakini mwisho wa siku tunategemea wewe usitukubali sababu unatujua sisi hatujui kuimba, ndio maana tukawa tunatumia jina la wasanii wa mchongo. Hizo zote ni moja kati ya content ambazo tumepiga. Pia nimepiga content na boy director hapa Breeze. Kuna content fulani ya kuongea maneno fulani hivi ambayo yanafurahisha na kuchekesha watu ambao wanayakubali, na wengine hadi sasa hivi bado wanaendelea kuyakubali. Kwa hizo ni content ambazo
Neno gani ambalo unafikiri limeenda sana mjini kutoka kwako?
neno ambalo limeenda sana mjini. Kuna content moja nilipiga hapa na ndugu yangu kuwa boom tusipewe. Nilikubali ile kauli ya mheshimiwa boom tusipewe kwa sababu dada zetu wanachukua hela ya boom wanaenda kununua mawigi wafiche makomwe. Ni moja kati ya content ambayo watu wengi walikubali, lakini tulipokea matusi, lakini ndio hivyo, ni katika njia ambazo za kufurahisha tu watu na kuendelea kujitafuta. Na pia kuna ile moja nilipiga ya mganga wa chuo, ile mganga ile nataka nimtibie mtu lakini mganga mwenyewe na matatizo, nimefeli.
Kama mtu ambaye ana matatizo pia.
Mwenyewe ni mtu ambaye nina matatizo sababu ni mganga lakini pia ni mwanafunzi. Kwa hiyo mwenyewe kuna content fulani inaonyesha pale nimeletewa test yangu nimepata 0. Zote ni changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini ndo content ambazo tunazitumia.
Niambie content gani imekuletea matatizo?
Content ambayo imeniletea matatizo, ni ya kuwasema tu hawa ndugu zetu, hawa dada zetu. Ni moja kati ya content ambayo unapokea sana matatizo. Sababu kama kuna ile moja nilipiga hapa na boy director au Breezy, Ilikuwa inasema Tanzania ndo nchi ambayo inaongoza sana kwa kumkosea Mungu. Mungu anakupa komwe, wewe unalivesha wigi. Hiyo tulipokea sana matusi, lakini ndo katika namna fulani vya kujitafuta nini. Hiyo ni content fulani ni ya kuongea. Kwa hiyo ukiona mimi naanza kuongea, watu wengi wanajua hilo siwezi kuongea mambo mazuri, lazima tu kuna namna nitakuwa nipo negative. Lakini ndio hivyo, tunaendelea kupiga, hatujakata tamaa.
Kwenye kujitafuta, umejitafuta sana, lakini kuna muda ulikata tamaa.
Kiuhalisia sijawahi kukata tamaa kwa sababu nikiliangalia gang langu alijawahi kuniangusha. Kuna muda fulani unaweza ukakaa mbona kama sina content wiki nzima, kichwa kinachangamka cha moto. Lakini ukikaa na gang hapa nakwambia mwanangu, kwa content yako kuna kitu fulani hivi ukipiga hiki hapa. Kwa hiyo ni kuna namna fulani hivi kama utakata tamaa, lakini ukiliangalia gang lako unaona hatuna haja kuendelea kukata tamaa, sababu wanangu bado tunaendelea kupambana day to day, content zipo nyingi, mawazo mbalimbali kutoka kwa mashikaji hapa, kwa tunazidi kufight.
Mili David Mganga, ila Mganga sio wa kienyeji, ni mambo ya ukoo, majina ya ukoo, ila jina la kiusanii sasa hivi mtandaoni ni Davidan 77 au Davidan 77 hivyo ndio.
Oh. Tuzungumze kuhusu content yako. Tuambie, nadhani kuna kitu nataka kusema.
Content ni nafikiri ni kama wenzangu kwenye hustle za kutengeneza content hizi, mara nyingi tumepitia sehemu mbalimbali.
Kwenye content yako kuna changamoto ambayo unakutana nayo mara nyingi unapotoa content.
Ndio. Changamoto kwa mimi naona haipo, yani ni hizi labda ni comment tu za watu kama wanakukatisha tu tamaa, comment ambazo
Unajisikiaje hasa ukisoma comment za watu?
sema mara nyingi ndio unajuaga hizi challenge, nao wanatupaga challenge kidogo inaongeza hustle pia, kwa sababu mara nyingi mtu ana comment vibaya, unamwambia tu asante. Yaani kama mtu hujazoea hayo mambo, unaweza ukakata tamaa ukasema oh, jamaa vipi, unakuta na hata mwingine hadi anatukana kabisa hivyo, yani unakuta wengine wanakatisha tamaa, lakini unachukulia normal, sababu wengi unachukua nani
Unatamani umtukane zaidi.
Mara ya kwanza ukisoma comment ambazo ni negative ulikuwa unajisikiaje?
kwa mara ya kwanza tena ni sio muda, kwa sababu mimi ni video chache ambazo zimetembea tangia alivyoanza kuiti roboti wa chuo, na mimi tukawa napita huko kwenye content hizo. Kwa hiyo mara nyingi wana comment vibaya, wengine hiyo robot sijui hivi na hivi, lakini tunachukulia normal, tunazoea hivyo mambo.
Mwanzo ulitamani kufanya kitu kingine au ilikuwaje?
Na kwenye sanaa kwa kweli nilikuwa bado sijafikiria kufanya jambo lingine, na vizuri kukutana na wenzangu kidogo. Nilikuwa natamani, najua kwenye kutamani pia kuna mwanzo unaanzaje ni kugumu sana. Kwa hiyo unapokutana na watu kama hivi, hata mimi masuala ya mtandaoni nimeanza tu baada ya kukutana na wenzangu. Kwa mambo ya TikTok unaona wewe kaposti video hii zimeenda. Unajua hivyo mara tunaanza kutambiana kwenye followers, viewers. Yaani tunatambiana sana usione hivi. Hata huyu bwana followers na hisi nilimwanzaga kumpita. Kwa hiyo tukaona mbinu mimi nimefika 1000 huyu ana 800. Ila sasa hivi angalia alipo yeye. Kwa hiyo ni mambo kama yanakuwa yanaleta challenge nyingi, changamoto. Lakini baada ya hapo ndo ikabidi nianze kuingia sasa hivi nimejikita kabisa mambo ya sanaa na ndio.
Wewe unasoma, wazazi wako wanapokeaje wanapoona labda uko kwenye content?
Wazazi kwa kweli hawana taarifa yoyote kuhusu mambo ya content. Natamani yani mpaka waje wafike stage wamepata taarifa, labda iwe labda stage labda ya juu sana. Kwa
Umeshatoboa, unatamani umeshatoboa.
ndio wapate taarifa hivyo. Lakini kwa sasa hivi kusema kweli, bado hata mimi natamani iwe siri hivi hivi. Yaani wenyewe
Sasa unahisi mtandao unaweza kukufanyia siri?
sasa hapo ndo waje waone wao waniambie mimi hivyo. Yani hapa nashukuru pia Mungu akija kunyosha njia. Siku akinitafuta wala tumekuona sehemu fulani pia nitajisikia nitafeel proud, lakini sio sasa hivi nianze kuambia nafanya hivi na hivi na mengi.
Maelezo yatakuwa mengi.
Kwa hiyo siku Mungu atafanya jambo lake mwenyewe.
Mimi kwenye kipaji.
Mara nyingi wewe identity yako ikoje?
Identity yangu mimi hii hapa kofia.
Hiyo kofia. Kwa wewe ni comedian.
Comedian, musician na actor.
Kwa mfano hapo ulipo wewe unaweza kunichekesha hapa.
Hapo ulipo wewe? Maanake stand up comedy.
Yeah.
Sijui.
Atakuwa mchekeshi.
Hata ukimtekenya.
Usinisogelee. Sasa.
Si umeshacheka?
Shida zilikuwa kucheka.
Ah, sasa nimchekeshe.
Ameshacheka. Sasa hiyo nilikuwa nashangaa ni nini hiki?
Yaani ndo umecheka yani.
Take two. Sijaikubali.
After shoot.
After shot. Camera roll, action.
Mi Kukuchekesha si ndio?
Sema mwanangu, katika mahusiano mimi naamini uliwahi kuwa na demu mmoja ambaye ulikuwa hutaki kabisa waone wamjue, na ndio demu unaongoza kwa kupiga kuliko mademu wote. Kuna mademu huwa tunawaficha.
Uhalisia ndani yake.
Badili punch.
Badili punch.
Tunawaficha.
1 2.
Mademu tunawaficha.
Ndio kwenye content ya kumchekesha huyo.
Yeah.
Eh bana, poa sana mwanangu. Ehe. Eh bana, content ipi ambayo imekupeleka mjini?
Content ambayo imepeleka mjini ni ya challenge za nyimbo. Nifanyaga challenge ya nyimbo fulani hivi ya Mbosso ile limevuja, ikaga imefikisha kama 85,000 hivi. Na ya Nandy ile nikajaga challenge nyingi za nyimbo ya Nandy ile da ile nyimbo ya da ile ndio zilinipeleka kidogo mjini.
Binafsi wewe una nyimbo zako?
Ya nazo na account YouTube, Instagram na kote.
Una nyimbo ngapi sasa hivi umerekodi?
Sasa hivi ambazo nimerekodi ni kama nyimbo 4, ila mtandaoni zipo 2. Ni audio tu, bado video sijatoa. Ndio tulikuwa na project nataka tutoe hapa video na mshikaji hapa sasa nakwambia ni director. Kwa hiyo tubidi tufanye leo, ila ikashindikana, kuna changamoto za mavixen.
Boy direct.
Kwa hiyo tunaangalia kesho inakuwaje.
Mbona nimeona kibao tu hapa?
Unajua vixen sio uzuri wala matako.
Mimi tunaangaliaga sura hivi, Vincent si sura au photogenic.
Vixen ya na kipaji pia. Si unajua kujishaua.
Au inabidi akubali kwanza.
Kwanza akubali, afu pia wanajua kipaji.
Kujishaua nini?
Awe na nini director?
Yaani kwanza Vix yani inabidi yeye mwenyewe iwe ni kazi yake anaipenda. Kwa hiyo sio kitu ambacho utamlazimisha mtu, na kuna muonekano ambao mtu unakuwa unautaka kabisa, ukiangalia unaona huyu anafiti na huyu anaenda. Kwa sababu yani mtu ukishamlazimisha atashindwa kuperform katika ile performance unayoitaka.
Washikaji si mnawekaga manzi zenu bana kwenye video, ndio maana unakuta tukianza kufanya analysis unaona mbona huyu kama haja.
Ndio hao tunaopiga kisirisiri hao.
Tunapiga KCC.
Mama zetu ndio hao hataki ajulikane.